Naam, mtazamaji wa Anwaary TV, karibu tena ndani ya kipindi cha The Golden Boot, mahala ambako tunakwenda kuangazia habari zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa siku ya leo tunakwenda kuangazia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa kombe la Muungano mwaka huu 2026, ambako kuelekea msimu ujao wameanza kuhusishwa na mshambuliaji kinara kutokea kwenye klabu ya Mashujaa ya huko mkoani Kigoma, nyota wa zamani wa klabu ya Association Sportivo di Vita Club ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inaelezwa kwamba tayari amesha saini mkataba wa awali kwa maana pre-contract, kilichobakia tu ni msimu ujao ama kupewa ile signing fees na kuweza kujiunga kwa msimu ujao kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ismail Mohamed Mgunda ni mshambuliaji ambaye ana uzoefu mkubwa na ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu ameshawahi kuvitumikia vilabu zaidi ya viwili katika ardhi ya Tanzania ikiwemo Mashujaa ambayo kwa kipindi hiki ndiko ambako anaitumikia, lakini pia Ihefu Football Club ambayo kwa wakati huu ilibadilishwa jina na kuwa klabu ya Singida Fountain Gate, lakini pia ameshawahi kupita kwenye kikosi cha Tanzania Prisons majerajela hawa, na inafanya awe miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Na kwa msimu huu Ismail Mgunda akiwa na kikosi cha Mashujaa Football Club amefunga goli moja pekee, goli ambalo lilifunga katika mchezo wa Mashujaa Football Club dhidi ya Singida Black Stars, goli ambalo liliifanya alifunga goli katika mchezo kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya TRA, mchezo goli ambalo lilifanya Mashujaa kuweza kupata ushindi katika uwanja wake wa nyumbani, katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, na lilikuwa ni goli ambalo amelifunga mara baada ya kukaa kwa muda mrefu takriban nusu msimu au hata zaidi ya msimu pasipo kufunga bao lolote, na kumfanya aweze kufunga goli moja kwenye mechi 10 katika msimu huu akiwa na jezi ya klabu ya Mashujaa Football Club. Lakini pia ni mshambuliaji ambaye ana uzoefu mkubwa na mashindano ya kimataifa kwa sababu akiwa na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika msimu uliomalizika alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walihusika katika zile mechi za hatua ya awali kwenye kufuzu katika hatua ya makundi kunako mashindano ya shirikisho barani Afrika ambako AS Vita alikuwa anashiriki kwa msimu uliopita, licha ya kwamba hakufanikiwa kuwa sehemu ya timu ambayo ilifuzu kuingia katika hatua ya makundi na badala yake kuingia katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Ismail Mgunda ni miongoni mwa washambuliaji wengine ambao wapo kwenye rada za klabu ya Simba kana kwamba msimu ujao wanaweza kwenda kuwa sehemu ya kikosi cha mabingwa hao wa kombe la Muungano mwaka huu 2026. Unaweza ukashangaa ndugu mtazamaji kwa hichi ambacho Simba wanaendelea kukifanya wakati bado msimu haujatamatika na ligi kuu ikiwa imesafiria na mechi tatu na wao kuanza kuhusishwa na usajili kuelekea msimu ujao. Na pengine pia unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Simba wameenda kwa Ismail Mgunda, mshambuliaji ambaye namba zake zimekuwa kama vile ziko chini kwenye mechi 10, goli moja. Msimu uliopita pia alifunga magoli mawili kwa nusu msimu, baadaye akatimkia kwenda AS Vita. Hii ni kwa sababu kwenye ligi yetu kumekuwa kuna uhaba wa washambuliaji hasa kwa hawa wazawa. Kwa mfano msimu huu ukijaribu kuangalia katika upande wa ile sheet ya wafungaji bora, ukijaribu kuangalia wazawa ambao ni washambuliaji wako pale, utamtaja Edgar William wa klabu ya Dodoma Jiji ambaye hadi hivi sasa ana magoli 7, lakini pia yupo Maulid Mabad Maulid kutoka klabu ya Coastal mwenye magoli 6, na wengine wote ni wamekuwa washambuliaji wa kigeni, kitu ambacho kwa msimu ujao wekundu wa Msimbazi Simba wamelenga kwamba ni lazima wamuongezee mshambuliaji mwingine wa kizawa mwenye ubora mkubwa, mshambuliaji ambaye ataweza pia kuwa challenge ya wale washambuliaji wa kigeni ambao Simba watawaongeza kuelekea msimu ujao, kwa sababu ukijaribu kuangalia yupo Selemani Mwalimu ambaye ni mzawa, lakini huyu tunajaribu kuangalia impact yake. Tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa mkopo akitokea kwenye kikosi cha Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco. Lakini pia yuko Baraka Mwangosi ambaye amekuwa hana consistency katika upande wa kiwango chake, kitu ambacho kimewafanya viongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa maana ya Crescentius Magori na makamu mwenyekiti wake kwa maana ya Murtaza Mangungu, lakini pia CEO wa klabu ya Simba Bi Zubeda Sakuru na msaidizi wake ambaye siku ya juzi ndio alitambulishwa kuweza kuanza mchakato wa kupata mshambuliaji mwingine wa kizawa ambaye klabu imeona kwa Ismail Mgunda, mshambuliaji ambaye kama unakumbuka mtazamaji, alikuwa na kiwango bora katika mchezo wa mwisho kati ya Simba na Mashujaa Football Club uliopigwa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, uwanja mechi ambayo Simba aliibuka na ushindi goli 3-0. Mchezo ama mechi ambayo kwa Ismail Mgunda alikuwa na kiwango bora, na katika huo mchezo alifanya attempt tatu, moja ikiwa on target lakini mbili zikiwa shoot on target. Na ukijaribu kumwangalia Ismail Mgunda ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana umbile zuri kwa maana ile physicality, kitu ambacho kinaweza kikawa ama kitu ambacho kinampatia faida katika ile physical battle na walinzi wa timu pinzani, kitu ambacho ukiangalia kwenye ligi yetu ni nadra sana kukuta mshambuliaji ambaye ana sifa za aina ya Ismail Mgunda. Kwanza ni mshambuliaji ambaye ana kasi, ni sehemu ya ubora wake mkubwa, lakini pia ni mshambuliaji ambaye ana energy ya kutosha, anaweza akazunguka maeneo mengi ya uwanja katika eneo la third pinzani, katika eneo la timu pinzani akiwa anafanya mawindo, kwa maana ana ile asili ya fox on the box, mshambuliaji ambaye ana uhatari akiwa katika boksi la timu pinzani. Hicho ndio kitu ambacho pengine Simba wanaweza kuwa wamekiangalia kuelekea msimu ujao kuanza kuhusishwa na Ismail Mohamed Mgunda. Takwimu zake zisikushtue wala zisikufanye kwamba uweze kumfikiria ni mshambuliaji ambaye sio wa kawaida ama ni wa kawaida sana, kwa sababu mpaka hivi sasa kwenye huu msimu ambao tunakwenda kuelekea ana goli moja tu, goli ambalo alilifunga kama nilivyokuambia katika mechi dhidi ya TRA. Lakini yote kwa yote ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa na pia ameshawahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo dhidi ya Guinea, mchezo ambao uliipatia tiketi Taifa Stars kufuzu kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2025, mashindano ambayo yalifanyikia huko nchini Morocco. Ismail Mgunda alikuwa ni sehemu ya wachezaji wa Mashujaa Football Club waliojumuishwa katika kikosi cha mwalimu Hemed Suleiman Morocco, akisaidiwa na walimu wengine kwa maana Jamhuri Kihwelo, lakini pia Juma Mgunda ambao walipeleka timu hiyo katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo Simba wapo njiani kwa msimu ujao watamtumia Ismail Mohamed Mgunda, mshambuliaji huyu Striker Force, miongoni mwa washambuliaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Mashujaa Football Club iliyoko chini ya mwalimu Jamhuri Kihwelo. Tuambie kwenye comment mtazamaji, unafikiria ni sajili sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kumsajili Ismail Mohamed Mgunda, mshambuliaji ambaye hadi wakati huu ana goli moja, lakini pia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wameshawahi kufanya makubwa akiwa na kikosi cha AS Vita, licha ya kwamba hakukaa kwa muda mrefu, alikaa tu kwa miezi 6 na baadaye kurejea kwenye kikosi cha Mashujaa Football Club. Naitwa Leopard John, nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka tamati kwa makala hii ambayo tumeangazia juu ya kile ambacho Simba wanakielekea kwa msimu ujao. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV, kwa maana hapa ndiko sehemu sahihi kwa wewe kupata kile ambacho unastahili.